Taarifa iwafikie wale makomando wote ambao wanaogopa kuguswa, wanalalamika wakiguswa, na wakati wanaizungumza vibaya timu ya wananchi, wanazungumza vibaya Dar es Salaam Young Africans, wanazungumza vibaya wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Walizungumza sana baada ya Club Africain kubahatisha tu sare ambayo walipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tena ni suluhu ambayo wao walipoteza muda kwa kujiangusha. Sasa wananchi wamewaonyesha kwamba mtaguswa sana, mtabofywa sana na wala mihogo, mashabiki wa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Shughuli imemalizika kule kule sebuleni kwao nchini Tunisia, pale ambapo mwalimu Profesa Nasreddine Nabi aliamua Stephane Aziz Ki Master Funguo alipokwenda kumaliza shughuli katika mchezo wa marejeano wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya mtoano kuelekea kwenye hatua ya makundi. Wananchi wanaibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuwapeleka kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Unayemshuhudia hapa ni ALLY YANGA. Mwenzangu ni Bruno Kalolela. ALLY YANGA yupo katika wimbi la furaha ambalo pengine inawezekana likawa halielezeki, lakini yeye mwenyewe atatueleza namna ambavyo yuko katika hali ya namna hiyo baada ya wananchi kuwapa furaha katika uwanja wa ugenini kule nchini Tunisia. Karibu tuzungumze na ALLY YANGA. Bana, salama? Shwari?
Salama, nipo Tunisia sasa hivi, baridi kali.
Mambo mazuri? Uko Tunisia eh?
Niko Tunisia. Una bahati ndugu yangu, ungekuwa mweupe ningekuwa naongea Kiarabu. Allahu salamu, alayhi salamu. Lakini kwa sababu
Lakini mambo na sio ya ni Kiarabu tu.
hapa na pale ni Kiarabu tu. Bado tuko Tunisia mpaka sasa hivi, alhabibu ya mjadala.
Alhabib.
Kwa hiyo kama tuko Tunisia mpaka sasa hivi tunazungumza Kiarabu.
Kiarabu tu. Mambo ya tende tu.
Mambo ya tende tu.
Mambo ya ngamia tu.
Mambo ya ngamia tu. Kuna watu wanasubiria mafuta ya alizeti Tanzania. Tumepata simu zao, tunaenda. Wamecheza waongozi ligi, sisi hatujacheza, tunaongoza ligi. Salamu ziwafikie, wataumia sana, wataguswa wengi sana.
Yaani wamecheza. Yaani unataka kuniambia ameoga lakini mjini haendi.
Yaani wameoga mjini hawaendi, wamenawa na awali watashinda, lakini watashinda na njaa.
Wamenawa
Yaani awali, yaani hao watashinda, lakini watashinda na njaa.
inawauma, wanakutana na timu vibonde wataguswa Itakuwa ndio wale wanaolia kwamba usimguse mimi.
Lazima waumie na wataguswa sana sana, wataguswa sana. Ndo wale wale tu wanajiekti tu kuvaa jezi, ndo wale wale tu wataguswa sana, na bado moto umewaka, moto umewaka, tutawagusa wengi sana.
Mmejiandaa kuwagusa.
Hii Yanga tutawagusa wengi sana.
Yaani mliwagusa wa Tunisia, walioko Tunisia na wa Tunisia walioko Tanzania.
Wamebaki na majamvi yao sasa hivi wataka kwenda kuzika. Hawajulikani kama wanasafirisha au wanazika hapa hapa. Wamebaki na majamvi, wamebaki na mikinani yao, misuli yao ile.
Akieleweki.
Hawaelewi sasa hivi. Wamekaa misuli imewakaa hivi, hawajui waelekee wapi.
Hawajui wavae kanzu.
Tutawagusa sana. Wanataka kuchomekea kanzu. Toka lini kanzu ukaona imechomekewa? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani, kitu ambacho hakiwezekani.
Yaani haiwezekani uchomekee kanzu. Wewe ushawahi kuona kanzu imechomekewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hamna hiyo.
Wataendelea kuvaa kanzu zao, wataendelea kuvaa misuli yao na yale manani yao makaniki waliokuja nayo wataendelea kujifunikiza. Hii Yanga ndo tushauanza, moto umewaka huu.
Tuwaulize mara mwisho kushinda Uarabuni.
Toka hii dunia ianze, toka hii nchi ianzishwe na Mwalimu Kambarage Nyerere, toka dunia izaliwe, hakuna kolo yoyote aliyoshinda nchi za Kiarabu. Hakuna kolo yoyote aliyoshinda nchi ya Kiarabu au aliyopata goli hata la offside ugenini, hakuna zaidi ya Yanga.
Wananchi peke yao.
Tulishapataga goli la ugenini Al Ahly.
Misri, Cairo.
Al Ahly Misri, kipindi hiko hapo Al Ahly ya moto, Yanga anapata goli pale. Ufananishe na hawa wanakuja na luka luka, wanaomba timu za kupangiwa, ufananishe na Yanga.
Wanalala.
Sisi tunaenda kupindua nchi huko duniani. Mashujaa sasa hivi hapa ni Yanga na Kasimu na Majaliwa ndio waliobaki. Hao wengine sio mashujaa.
Sasa hivi mashujaa ni Yanga na Majaliwa.
Mashujaa ni Yanga na Majaliwa.
Ndio walobaki tu sasa hivi.
Hao wengine hawajulikani, hao hawajulikani.
Wanataka kumlaumu kipa wa Klabu Africain kwamba oh, kaachiaje shuti lile. Wanasahau huyu, wanamsahau
Wanasahau ya kwao. Yaani uzuri wa Aziz Ki akipiga shuti lazima ubiduke. Mwanzo wao wenyewe washabidukaga. Jana amekuja kubiduka yule, kwa hiyo hakuna kumlaumu. Yaani hakuna kumlaumu, wao ndio wapongeze Tigo Pesa iliyofanyika Singida. Watu wanaokoa kwenye goli. Ile ndio natakiwa wapongeze na ndio natakiwa waiongelee. Sasa hivi sisi kwanza tushatoka huko, sasa hivi bado tuko Tunisia. Hatutaki kuongea na hao jamaa. Hawa kujikwaa kwa muda wote papatu papatu magoli yao ya offside. Sisi tushatoka huko. Tunapiga magoli hapa na Mbagala, watu wanaita kati. Sio marefa wao Tigo Pesa. Kwa wale marefa ambao wamesomea duniani huko wanajua mpira.
Ndio sisi hapa, yani tukikutana na refa yote ambaye anajua mpira, inapocheza Yanga lazima apate matokeo.
Bwana, turudi sasa kwenye interview. Tuambie jana ilikuwaje baada ya tuzungumzie pengine dakika 45, baadaye dakika 90 baada ya mwamba Stephane Aziz Ki kufanya maajabu pale katika uwanja ugenini.
Jana kwanza kabisa ilikuwa siku ya furaha sana. Yaani jana ile siku imefika tu asubuhi ni furaha tu. Kila mwananchi akawa anapepea tuna bendera yake, analikiza ushindi kutoka Tunisia. Tukaja kupata furaha ya sare 1-1 kutoka kwa Makolo, tukafarijika.
Furahi.
Wakaja wale dada zao, tukawaambia nyinyi huku sasa hivi maji ya mgao, mnahangaika kwa kufanya nini? Njoni mchote maji huku, wakarudi. Kwa hiyo ikawa ni furaha tu, furaha ikaendelea ndo mpaka wale wadada walikuwa wanahangaika hangaika tu huko, tukawaambia rudini hapa, maji yamekuwa ya mgao Tanzania.
Dada watoke kule waje kuchota maji.
Nyinyi kazi yenu kuchota maji, kukuna nazi. Kaeni nyumbani. Wanaume wakaanza kufanya kazi kule. Hapa na Magala, Azizi Mifunguo, mwamba huyo kutoka ASEC Mimosas. Huyu mtu ni hatari sana. Yaani huyu mtu ashikiki.
Balaa.
Unajua uzuri wa Yanga sisi hataki kosekana mchezaji gani, lazima sisi tuperform. Ah, wenzetu jana wamekosekana nani tu Chama, tayari washaanza kutoa sare. Mechi inayokuja wanafungwa. Kwa hiyo sasa kama wao wanacheza, sisi tunaongoza ligi, waendelee kucheza hivyo hivyo, sisi tunaendelea kuongoza ligi.
Waendelee kucheza tu.
Waendelee kucheza tu.
Lakini kileleni hawafiki.
Wao hawawezi kufika kileleni mlima Kilimanjaro, watausikia kwenye bomba hawezi kuupanda. Wacheze hata mechi 100, hawa ligi hawaongozi mpaka Yanga anachukua ubingwa.
Yaani ndio mlivyoamua.
Hawataongoza ligi mpaka sisi tunachukua ubingwa.
Ndio mlivyoamulia.
Sasa kwa kufungwa kule unaongozaje ligi? Kila siku wanadondosha pointi. Kila mtu ashinde za kwake.
Si mechi tu ilikuwa ngumu ile.
Ilikuwa ngumu kwa wao. Nabi kwenye ligi hii hamna mechi ngumu kwake. Yaani Nabi kwenye ligi hii hajawahi kuacha pointi. Tutazitoa pointi mpaka mechi ambazo zimepelekwa mbele, sisi tutazichukua pointi tunakuja kuziongezea pale.
Kusanya tu.
Tunazikusanya tu. Uzuri wa mpaka kufikia mechi ya 12 sisi tushakuwa mabingwa. Kwa hiyo tutakuwa bado tupo kwenye klabu bingwa kule. Tunacheza hatua makundi, tunacheza robo, tunaenda tunarudi, tunacheza nusu finali. Kwa hiyo ni mwendo wa raha tu, na mashabiki wa Yanga sasa tushaanza kunenepa jana tu. Sasa tutakapofikia jana tu, unaona watu wamevimba, unaona watu wamevimba.
Jana tu. Naona
Watu wameshanenepa jana tu. Mchezo siku moja tunaingia hatua makundi, kila anayekuja sasa hivi kwa Mkapa anapigwa kama ngoma godo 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 godo, anaenda.
siku moja tu. Tena haijaisha hiyo. Hiyo ni makundi tu. Mkisonga robo finali itakuwaje?
Sio robo finali, ndoto zetu sisi sio kufika tu robo finali, ndoto zetu sisi kwenda kubeba kile kikombe.
Wewe usiniambie.
Yaani sisi ndoto zetu kwenda kubeba kile kikombe. Wewe umefika labda robo finali mara tatu, hakuna kitu ambacho ulichokifanya cha maajabu. Wewe unajiita bado unajiita mwakilishi wa nchi. Mara tatu mara nne unafika robo, hakuna unachokifanya. Ngoja wanaume tumeingia.
Wananchi.
Mwamba kaja pale Garibi, ameweka mzigo wake, anataka urudi. Tunakwenda kubeba ndoo.
Niliona furaha.
Tunaenda kubeba ndoo.
Niliona furaha ya injinia jana baada ya kufuzu ile.
Engineer, rais kijana, rais ambaye anapenda maendeleo, rais ni wa watu wake wote, yani tunamkubali yule bwana aendelee kuipigania Yanga, aendelee kupeperusha bendera ya Yanga mpaka ndoo ije pale. Yuko na mwamba Garibi, GSM anagamba mbamba.
Hawana baya.
Hawana baya. Yani katika watu ambao wa kwanza kwenda peponi moja kwa moja ni Garibi, anafuata Engineer Hersi, alafu ndo tunafuata mashabiki wa Yanga.
Wananyoosha tu.
Uzuri wa Diarra anataka mpaka dhambi za wananchi. Kwa hiyo sisi wananchi hatuna dhambi, moja kwa moja peponi.
Diarra?
Moja kwa moja. Diarra anadaka dhambi mpaka za wananchi. Sio mishale tu. Mpaka dhambi za wananchi anazidaka.
Sasa kama Diarra yeye anadaka mpaka dhambi, huyu funguo atakuwa anafungua mpaka nini huyu?
Huyu ufunguo ndo anafungua ile mlango la kwenda peponi, ili yule mwamba Garibi chapa GSM ili aingie peponi. Ndio huyu mwamba, hizi mifunguo hizi unazoziona hizi, ndio huyu mwamba anazifungua, watu wanaenda peponi moja kwa moja. Sasa kama jana sisi tumecheza mabeki watano kwa sababu yule Diarra sio golikipa. Wao walikuwa wajua, walikuwa wamejisaulisha. Diarra sio golikipa, Diarra ni beki. Hakuna golikipa Tanzania hii ambaye anaweza kuvuka mstari. Yaani akaanzisha mashambulizi amevuka mstari.
Ni Lucas Mshale peke.
Tanzania hii haijawahi kutokea, ni zaidi kwa Diarra. Kuna mtu akija kujaribu siku atapigwa wiki. Akijaribu kuvuka hata kwenye 18 anapigwa wiki.
Unamsema nani sasa? Unamsema nani sasa?
Yoyote atakaye kujaribu tu, au yule ambaye amepiga shuti la Mbagala akakunja ile, yule atapigwa wiki. Siku akija kujaribu kuvuka kwenye 18 anapigwa wiki. Hiyo kazi ya Diarra, anavuka mstari wa kwenye 18 anaenda mpaka mstari wa katikati, anaanzisha mashambulizi, anamtafuta la Morisa, anapeleka mbele kwa Faridi Musa, inarudishwa kwa Aucho, Aucho anapeleka kwa Aziz Ki, Mayele huyu hapa, huyu anauliza nifunge niteteme, nifanyaje?
Anatoa pasi anaiomba.
Anarudisha tena kwa Aucho. Hatutaki ushindi, tunagonga kwanza, tunagongea.
Nazigawa.
Siku zote ukiwa unacheza na mtoto, siku zote kuna watu wanashindwa kuelewa mifumo ya Yanga wanaoitumia.
Kwa boy sasa.
Unapokwenda sisi Yanga tunaenda kucheza na timu pinzani, hatuendi tu kwenda kushinda. Tunatoa kwanza fundisho, inagongwa.
Unawaelekeza.
Yeah, ndio uzuri wa Profesa Nabi. Nabi anafundisha, anatoa somo kwa wengine. Kwa hiyo tunaanza kufundisha. Jamani, mmeona? Tunawaambiaga kila siku jukwani, mmeona? Watu wanagonga, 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 wanavutwa, wanarudi. Oh, kipindi cha kwanza mmetoa sana, naambia tulieni.
Na kipindi cha pili.
Ushindi upo. Tulikuwa tunatoa darasa kwanza. Darasa watu wameshalielewa, kipindi cha pili tunaingia. Watu wanaingia kambani wanapiga hat-trick ya klabu bingwa ambayo haijawahi kutokea duniani toka itokee.
Wow.
Yaani sisi ndio wa kwanza kupiga hat-trick.
Mbili mfululizo kwa mchezaji mmoja.
Hat-trick mbili mfululizo. Sisi hapa wa kwanza. Na tumekwenda kupindua meza kule kule kwenye nchi za Kiarabu. Tumeenda yani sasa umeenda kumchukua mtu kwa nyumbani kwao, yani mke umeenda wewe nyumbani.
Umeenda kuozeshwa. Umeenda kwa baba mkwe, umekula chakula cha baba mkwe, umelala kwake.
Sio masiala hii. Sio masiala. Sio masiala. Watu walikuwa wanatusema sana kwamba kwa nini sisi tumeenda mapema kule. Ila kutokana na uongozi na technical bench la Yanga jinsi lilivyokuwa professional, linatumia akili nyingi sana. Wakasema mechi tarehe 9, twende tarehe 4. Tukaonyeshe namna hii michuano inavyotakiwa kucheza. Sawa? Tukaenda tarehe 4 sisi kule. Si umeona? Kwa hiyo ukienda mapema hata zile figisu za nje za uwanja za hapa na pale hazitokei. Tumeenda kule sisi tukaenda kuweka kambi kama hapa na Morogoro. Umeona?
Safiri, umeuacha mji.
Figisu unafanyaje? Hoteli tuliofikia kamera zake zikimulika mpaka Mtwara unaonekana. Hoteli ambayo umefikia Yanga zile kamera zikimulika, yani kama uko Mtwara unaonekana. Huyu anakuja kufanya baya. Kengele zinalia mle ndani. Wanaangalia nani, kuna mtu kaingia. Hakuna kitu. Tulieni. Siku ya mechi, kesho mechi, tukaenda kuweka kambi kama hapa na Tegeta. Hiyo ndio akili waliotumia Yanga. Tukaenda kuweka kambi hapa na Tegeta. Sawa, masaa matatu mawili bado sisi ndo tunajiandaa. Watu wanaanza kuulizana, hao jamaa wamekimbia mchezo nini? Tuchukue pointi za mezani. Watu wakaambia tulieni. Hao watu wanatumia mbinu. Technical bench la Yanga lile moja kwa moja nalo peponi linaenda. Yule engineer anatumia akili sana. Tunataka watu wenye maono kama hawa, wenye vision ya mpira. Wanataka kutuvusha sisi Yanga kwenda kwa duniani. Kombe la Afrika amu hii tunalileta sisi hapa wananchi.
Kombe la Afrika.
Kombe la Afrika linakuja hapa.
Bana kule kuna vigogo kule akina Berkane, akina Pyramid wako kule, nani wazito wazito
Muda wao umeshafika mwisho siku zote. Muda umeshafika mwisho, huwezi kuwa mfalme miaka yote.
mbele ya wananchi.
Watakuja kukupindua siku zote, anayekupindua anayekujua. Kwa hiyo wale sisi tunawajua, Sekimozi tunawajua vizuri sana. Kuna kijana tumemchukua kujuko hapo, anayejua vizuri ile. Kwa hiyo anayekupindua siku zote anayekujua. Huwezi kumpindua mtu ambaye humjui. Hawa watu tunaruka nao kila siku, tunawajua na tunawasoma. Sawa? Kwa hiyo sasa kuhusu kwamba kupangiwa na nani na nani, Pyramid tushakutana nao, tushawasoma, tunajua wanatumia mbinu gani. Washakujaga hapa tukafungwa kipindi hiko Yanga ile ya bla bla, Yanga ya omba omba, tukawahamisha mpaka uwanja, lakini bado tukachezea.
Kwenda kucheza Mwanza hiyo.
Sasa hivi tayari tushawasoma, tushajua mbinu zao. Sawa. Kwa hiyo sasa kama unapokuja kujua mbinu za huyu mpinzani wako, ni rahisi sana kufanikiwa. Yaani ili ufanikiwe maishani mwako, lazima ujue madhaifu yako.
Dakika tu.
Kama hujui madhaifu yako, huwezi kufanikiwa kwenye maisha abadani.
Bana, hili limeisha la playoff. Mnaingia makundi. Dozi yake imekaje? Maana tayari mnajiandaa kupokea wageni watatu tofauti nyumbani, lakini kutembelea nchi zao pia. Mmejiandaaje hapa?
Tumejiandaa kisaikolojia, tumejiandaa kila atakayekuja tutajua namna gani ya kumpokea. Sasa hivi wao viwanja vya kwao ndo wanaviogopa kuliko hata kiwanja cha kwetu sisi. Kwa matokeo yaliyotokea yale. Hata kama wewe ndo umekuja umepigwa nyumbani kwako, nyumba yako lazima uiogope. Kwa sababu kama mtu anakuja kukuvamia, unajua kabisa mundu yupo nyuma ya mlango, shoka liko mbele, sijui nini iko sebleni, alafu mtu anakuja na kuvamia, lazima umuogope.
Naogopa.
Kwa hiyo kitu tunachokifanya Yanga sasa hivi, wao ambao tutakupangiwa nao, wao ndo washaanza kuogopa.
Wana hofu.
Yaani wana hofu. Alafu wameloa.
Wanatafuta timu. Wameloa.
Wameloa kama nyimbo ya Harmonize, tumeloa. Kwa hiyo sasa kama hao tutakaopangiwa nao sasa hivi huko waliko hawajielewi. Yaani wanatamani wasipangiwe na Yanga. Kama Yanga anapindua machekeo nje ya nyumbani kwake, watu washaanza kuchanganyikiwa.
Hofu.
Hapa sisi tunaanza kupata point hata mechi hatujacheza bado. Tulishakamilisha.
Mshaanza kuchukua pointi kabla ya mechi?
Point tunazipata kabla mechi hazijaisha na kabla mechi hazijachezwa. Watu washaanza kutia hofu tayari. Sisi tunaenda kuchukua ndoo kule, tunaenda kuwafundisha watu namna ya kucheza.
Kuna yeyote ambaye mnamtamani?
Sisi tulikuwa tunatamani sana wale ambao walikuwa wanapiga piga mkoba wenzetu hawa, ndio tungepangiwa nao. Wenzetu walikuwa kila akienda anarudi hapa na ndoo ya magoli. Kila wakizunguka wakienda huko wanarudi hapa na goli 15 mechi mbili. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba FIFA duniani huko kama nasikia kafu, wale watu ambao walikuwa wananyanyasa hawa makolo, muda wao sasa hivi umeshafika mwisho. Tunaomba hao watu tupangiwe nao sisi.
Pate dawa.
Tuje tupangiwe nao sisi hapa.
Mtetezi wa wanyonge.
Sisi watetezi wa wanyonge kama Majaliwa tu. Sisi tunaokoa watu wote ambao tayari wameshapotea. Kwa hiyo tunaomba wale watu ambao walikuwa wananyanyasa hawa jamaa tupangiwe nao sisi.
Tunaomba, sio kama hao wenzetu wanaenda kule wanaomba kwamba sisi tunamtaka mtu fulani ili mradi upate point. Hakuna, sisi tushatoka.
Na anapewa.
Wao bla bla tu bla bla, watu wamechomeka chomeka kule mpaka kafu, wamefanya vitu ambavyo wanavijua wao ili mradi tu wapangiwe mipira timu ambazo ziko chini sana ya viwango.
Akiomba anapewa.
Sawa.
Oyo.
Hawa hawajawahi kupangiwa hata na bingwa. Bingwa anakuja hapa Al Ahly wanamfanyia mfigiso figiso za ovyo ovyo. Yule sisi tuliomtoa kule nyumbani kwao ashakuchukua ubingwa yule. Sio mtu wa kumchezo mchezo na yeye, yuko vizuri. Kashachukua ubingwa yule. Na tumemnyoosha mpaka kaanza kutupiga na makopo, mpira fair play.
Mnyoosha bingwa zamani. Nimeona ile watu pa, pa, pa.
Wakati goli iko limekaa golini pale kwenye benchi.
Wachezaji wanaanza kumkimbiza Mayele.
Goli iko limekaa tu pale kwenye benchi pale Aziz Ki. Mwamba anakuja pale anajifanya yuko sabu, ashavaa jezi kageuza.
Mwamba kutoka Ouagadougou. Akageuza t-shirt.
Ile tunajuaga sisi wasomi tu. Kwa nini amegeuza jezi?
Nyie ndo mnajuaga.
Yaani ile Aziz Ki, ngoja nibadilishe kwanza ndo anze kuiongelea hii kitu hii.
Kwaje kwanza?
Kwa sababu unapotaka kumuongelea kile kitu lazima uonyeshe na mifano.
Ndo alikuwa hivyo
Aziz alivaa jezi hivi. Siku zote ukiwa unavaa nguo ikiwa imegeuka ikishafika mkononi tu unajua hii nguo nimegeuza. Aziz Ki akacheza na akili zao. Watu wote akili zikahamia kwa Aziz Ki.
kwenye jezi.
Kwa nini kageuza jezi? Kwa hiyo wale wachezaji wakawa washatoka mchezoni, kwa huyu anayekuja lazima awe hatari. Mipira mitatu imefika ya kugusa.
Haijafika bwana.
Imepigwa, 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 watu wametuliza, wameunga.
Kamba.
Watu wanaitwa kati.
Wananchi wale.
Wananchi wale wanapepea. Ndio kitu alichokifanya Aziz Ki, kageuza goli. Amejigeuza kama hivi. Yaani hapa utofauti kwamba jina tu, ila Aziz Ki amegeuza jezi kama hivi nilivyovaa mimi. Kwa hiyo kuogopa sana wachezaji ambao wanageuzaga jezi.
Mwamba.
Wachezaji wanaogeuza jezi jamani, nyinyi wanakuwa hatari duniani. Alafu na yule bwana na yule mtindo wake kukunja suruali hivi. Yule Aziz Ki yule. Kama vile amefanyaga Jesus Duka Pelo Moloko anakunja suruali hivi. Namna hiyo. Yesu wa Kongo. Huyo mtu hatari sana. Na hao watu ambao wanageuza jezi hatari sana kwenye hii dunia.
Bwana, shughuli sasa ya kimataifa tayari mmemaliza, mnasubiri mambo mengine hasa namna ambavyo itapangwa makundi. Mnarejea mnaunga Mwanza kwenda kukutana na Kagera Sugar kwenye ligi. Morali hapa na shaka lazima itakuwa kubwa kwa sababu mmefuzu. Mechi itakuwa namna gani kwenu nyinyi? Mmejiandaje kuishuhudia mechi ya Wanankurukumbi na ninyi wananchi?
Mechi lazima iwe tafu kwa sababu wao pia wenyewe wanataka matokeo. Unajua kupata matokeo kwa mtu ambaye ameenda kupindua meza ugenini inatakiwa kutokana na uchovu na ratiba jinsi ilivyokuwa ya ligi, ambao wanaopanga wanajua kabisa kwamba wanataka kuiumiza Yanga, lakini nawaambia hivi, Yanga hawezi kuiumiza. Yanga hawezi kuifanyia figisu.
Yanga haiumii.
Sisi tumeshaamua. Sawa, kesho tunatua hapa saa 7. Tukishafika hapa tunaunga moja kwa moja. Hatuendi hata Avic Town kusalimia.
Hamwendi hata kupunguza nguo.
Hatuendi. Kama kungekuwa kuna ndege ya kuunga ya kutoka kule mpaka kwenda Mwanza, sisi tungeondoka moja kwa moja, lakini ndege hamna na ratiba yao wanatulazimisha sisi tucheze. Kuna watu sasa hivi wana wiki mbili hawajacheza, umeona? Bado wapo wapo tu mjini hapa wanazulula zulula, hawaeleweki. Yanga sasa hivi mpaka sasa kashacheza mechi 3 4, wenzetu wamecheza mechi moja. Kwa hiyo sisi kesho tukishatoa hapa tu saa 7 tunaunga moja kwa moja wapi? Mwanza. Kwa hiyo hii ratiba hii wao wenyewe ndio watakuja kuwarudia pwani. Sisi Yanga haitukosi kitu chochote.
Yaani huo mzunguko wa pili huo.
Hata kama wakitaka tucheze leo. Yaani tumetoa airport leo saa 7, saa kesho saa 7, kama itawezekana saa 10 tucheze na timu yoyote. Hata ile ambayo ametoa sare ile tucheze nayo kesho.
Saa 7 hapo mcheze tena. Singida au Simba sasa?
Sawa. Yoyote kama ni Singida, kwa sababu ratiba hapa inayokuja kwamba tunacheza na nani? Na Singida. Ratiba tunacheza na Kagera, alafu tunakuja kucheza na nani?
Hapo kwanza mnaanza Kagera.
Na Singida. Ukiangalia hizi ratiba jinsi zilivyo, sio rafiki sana kwa timu ambayo inawakilisha nchi. Hii ratiba imekuwa sio rafiki. Wanachofanya kutukomoa, sawa. It is okay. Yatima adeki. Hayo tushafunika. Sisi tunapata matokeo. Hiyo mechi ya Mbundo anakuja kunifanyia kitu.
Sehemu mtu. Mechi ya Mbundo hiyo.
Hiyo mechi ya Mbundo anakuja kunifanyia kitu na kugusa bega unikumbuke ninachokuambia.
Ya Kagera hiyo.
Hiyo mechi na Kagera kuna kitu anakuja kukifanya Dickson ya Mbundo.
Mechi ya Mbundo hiyo.
Yule bwana.
Mbona umefikiria mbali sana hiyo?
Wachezaji ambao wanataka namba. Sawa. Yaani mara 10 hiyo mechi hata akianza Fiston Mayele wanaweza kafungwa goli moja. Lakini ukiwaanzisha wale wachezaji akina Baka, akina Dickson ya Mbundo, akina Mkane, ay. Tunawafunga mapema wale vijana wanataka namba, alafu vijana wana uwezo. Kama kawaida Shua Boy tunamtia pale katikati, anazunguka anacheza kama Baba Isha Bwege, tumemaliza kazi.
Unanyosha tu.
Tunawanyosha mapema sana.
Na jana nasikia miongoni mwa somo ambalo wamepokea wale jamaa ni somo kutoka kwa Babu Kajo. Amewapa somo jana.
Yeah, kama kawaida yetu kipindi cha kwanza tunatoa somo, tunasambaza upendo, tunafly wote. Mpaka Makolo jana wamefly, wameenjoy soka.
Wameenjoy.
Yeah, Kolo jana ameenjoy soka, watu walisimama uwanjani wanapiga makofi. Tuko bandani wanapiga makofi, wanasema hii Yanga hii, hii ndio Yanga tunaitaka sisi. Mpaka wao wenyewe wanapiga saluti. Sawa. Kwa hiyo sasa kwa mpira ule ambao tunaocheza wa kutoa somo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tunakuja tunakulaza na viatu, lazima na wao fly. Ndio kitu ambacho tunaenda kukifanya tena hicho hicho wapi? Kagera huko Kaitaba si wapi huko. Tunaenda kuupiga mwingi mpaka umwagike.
Kwa Kagera mmeandalia dozi ya goli ngapi?
Kagera mnamna lazima afe goli mbili za uchovu.
Mbili pale pale.
Pale pale Kirumba
Kwa sababu sisi tumechoka sana. Alafu tukishatoka kule mechi ikiisha tunarudi tena Dar. Sawa?
Mbili.
Tunarudi tena Dar kuja kucheza na nani? Singida Big Star. Kwa hiyo Singida wale sisi hatuna pressure nao.
Singida wale mtawaweza kweli? Nyama pale kaombaomba.
Yanga akikutana na timu ambayo inaipiga, ina press, inatafuta matokeo. Matokeo Yanga lazima apate.
Kwa hiyo hawana wasiwasi.
Tugonge, achana na zile bla bla zile za kuvutana vutana majezi. Umeona Babu Kaji jana anavutwa mpaka jezi.
Lakini wapi?
Watu wanatoa somo. Mnanivuta jezi imekuwaje? Tucheze mpira. Kwa hiyo sasa ukikutana na timu ambayo nayo ina press na nini, matokeo tunapata mapema sana.
Bana, tutazungumza hayo yote baada ya hayo matokeo unayoyazungumza kupatikana.
Big up kwa engineer.
Bana, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. ALLY YANGA tambo zake kama kawaida. Asante, salia nasi.